Wakati huu Baraza la Taifa la Mazingira NEMC limetakiwa kufuatilia kikamilifu viwanda vinavyotiririsha maji ya viwandani au maji katika mitaro ya maji ya mvua au makazi ya watu na kuwachukulia hatua kama zinazoendelea kuchukuliwa, ikiwemo kuwashurutisha kuweka mitambo ya kusafisha maji machafu yaweze kutumika tena pamoja na kulinda mazingira. Hamis Suleiman.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wakati alipotembelea mtambo wa kusafisha maji machafu au maji taka kutoka katika kiwanda cha MMI Integrated cha Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo maji hayo huwa safi na kutumika tena katika matumizi mengine. Amesema viwanda vyote katika jiji la Dar es Salaam iwapo vitatumia mfumo huo wa kubadilisha maji taka kuwa maji safi kwa matumizi mengine kutasaidia kupunguza milipuko ya magonjwa, lakini pia kutaimarisha kampeni ya usafi na kutunza mazingira, ambapo hivi sasa mazingira yanachafuliwa kwa utiririshaji wa maji taka.
Wakifanya hivyo, manake mji wetu sasa na kampeni yetu ya usafi itazidi kuwa nzuri zaidi. Manake tutaondoa maji yanayotiririka ovyo kwenye mitaro. Na ni marufuku kiwanda chochote kile kutumia mitaro ya barabara kama njia ya kupitisha maji yao machafu. Mitaro ya barabara tumeiweka kwa makusudi ya kupitisha maji ya mvua, sio maji ya viwanda. Kwa maji ya viwanda waige mifano ambayo tumeona ndugu zetu wa MMI ambao wanahangaika na kiwanda chao na namna wanavyotreat.
Msimamizi mkuu wa kiwanda hicho amesema mtambo huo unaweza kubadilisha maji taka kuwa maji safi lita 20,000 kwa saa, ambapo hatua mbalimbali hupitia kutoka maji machafu huchujwa, lakini pia kuweka bakteria ili kuzuia harufu inayotokana na maji hayo na kupimwa katika maabara ili kuthibitisha usafi wake.
Hii screen chamber ndiyo maji yanapofikia, yale maji taka yanapofikia katika chemba yetu. Na katika chemba hapo katikati kuna kitu kinaitwa bar screen chamber, ambayo hii screen chamber inakuwa inafanya kazi ya kuchuja yale maji. Kama yatakuwa yanakuja na uchafu, vile vitu vigumu, basi yanakuwa yanachujwa kupitia katika ile screen chamber na kuyaacha maji yashuke peke yake, na vile vitu vigumu vinakuwa vinatengwa, vinabaki sehemu yake.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.